Wakati taifa linapitia kwenye majonzi, wasanii wetu wameweza kuonyesha kwamba mziki sio tu burudani, ni moyo wa taifa. Nimeona Joh Makini ameweza kuposti bendera ya Tanzania na kuandika caption ambayo inasema, pole yetu sote wa Tanzania, lakini zaidi ni kwa ndugu jamaa na marafiki waliopoteza wapendwa wao. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kipindi hiki kigumu. Akaika hashtag ya Pray for Tanzania. Lakini pia nimeweza kuona Diamond ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema Mwenyezi Mungu ndio mpanga wa yote na hapajatokea jambo pasipo yeye kutaka kila jambo kutokea kwa sababu. Inshallah kwenye hili Mwenyezi Mungu atujalie sababu yenye baraka kubwa kwa taifa letu, atujalie amani zaidi ya tulionayo mwanzo, atujalie upendo zaidi, umoja zaidi, mshikamano, kupendana, maendeleo na azilaze roho za waliotangulia mahala pema peponi. Amin. Akaika emoji mbili, moja ya kushukuru, moja ya upendo na emoji ya mwisho ya bendera ya Tanzania. Lakini pia nimeweza kuona bondia Hassan Mwakinyo ameweza kuposti na kusema kuwa hakuna maneno yanayotosha sawasawa kuelezea familia zilizoweza kupoteza wapendwa wao ambao pia ni ndugu zetu sisi. Kifo ndio ahadi pekee ya kweli inayopasa kuheshimiwa maishani, huja mara moja tu, ingawa zipo sababu nyingi zinazoweza kupelekea kifo cha mtu, lakini kila mara mtu anapokufa hakuna sababu inayotosha kulinganisha na uhai wake. Mungu atusamee sisi sote maiti watarajiwa na wasamee makosa yao ndugu zetu waliokosea kwa Mwenyezi Mungu na kwa binadamu wenzao. Mungu awatie nguvu wazee na famili zote kwa ujumla. Tunaungana nanyi kama taifa kwenye nyakati hizi ngumu za mapito. Alisema hayo Hassan Mwakinyo. Lakini pia nimeweza kuona Ben Poul amesema, kama Mtanzania moyo wangu umejawa na huzuni. Siku chache zilizoweza kupita tumepoteza kina kaka, dada, mama, baba na marafiki. Taifa letu limegubikwa na huzuni mkubwa. Kila familia inaomboleza, tafadhali pokeeni rambirambi zangu za dhati. Hawa walopoteza maisha hawakuwa tu namba, bali walikuwa ni maisha yenye kusudi, ndoto na hadithi zao. Mungu awape faraja wale wote walioguswa na msiba huu, na roho za wote tuliowapoteza zipumzike kwa amani. Kea Jux kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, Mungu ibariki Tanzania, praying for peace and healing. Mungu awatie nguvu na faraja waathirika wote. Marioo pia ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema, natoa pole za dhati kwa familia, ndugu na Watanzania wote. Mungu awape faraja waliopoteza wapendwa wao, atupe moyo wa subira kwenye kipindi hiki kigumu. Mungu ibariki Tanzania. Lakini pia Rayvanny ameweza kuposti bendera Tanzania kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema, sifa ya Watanzania ni umoja na upendo. Tanzania ni muhimu sana kutunza zawadi tulioweza kupewa na Mwenyezi Mungu toka enzi na enzi. Naomba nitoe pole kwa ndugu jamaa na marafiki tuliopoteza ndugu zetu. Mungu atuvushe tuendelee kuishi kwa upendo na amani. Sisi ni ndugu, na kuweka emoji ya kushukuru na kuiombea Tanzania. Kiukweli wasanii ni wengi, listi ni ndefu, lakini hawa ndo kwa haraka haraka nimekutana nao nikasema nisogeze vile ambavyo wameweza kuviandika. Ni kitu ambacho kinaweza kugusa kila moyo wa Mtanzania yoyote ambaye anaifili nchi yake.
Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.